Pigeni vita vilivyo vizuri, sio vita vya ovyo ovyo. Piga vita vilivyo vizuri, hofu ya Mungu, amri za Mungu, upendo kwa jirani. Vita vyako na vipimo vyako viwe hivyo. Tunapoelekea masuala ya uchaguzi haya, tuwe tayari kusema hapana kwa rushwa. Wengi tunakuwa wagumu kusema hapana, na sisi hawa hawa ni Wakristo, tena Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume. Ah, riziki bwana haitupwi. Riziki rushwa, unasema haitupwi. Hivyo ni vita vibaya. Mbaya zaidi inapotokea wewe ni msimamizi wa kituo, wajumbe waliopo kwenye kituo hicho ni 20, akidi ya kupiga kura ni wajumbe 20, zinapigwa kura, zinahesabiwa, mnatangaza mshindi. Mkizihesabu kura hizo ni zaidi ya 20, ni 28. Hizo 8 zimetoka wapi? Hapatikani hata wa kusema lakini mbona kura zimezidi? Tuko kimya tu. Na huyu anayetangaza, niliyotangaza nimetangaza, anayepinga sio mzalendo, hana uzalendo. Ilinde imani yako, sema ukweli. Mheshimiwa msimamizi wa kituo, akidi tulikuwa jumla ya watu 20. Hawa wajumbe sugu 8 wametoka wapi? Uliza hilo swali na usiogope. Na ndiyo imani hiyo, uilinde imani, uitetee imani, uieneze. Ina gharama yake. Gharama yake ni hiyo ya Paulo, ni mpaka kufungwa ikiwezekana na kukatwa kichwa. Lakini umevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo utakuwa umeumaliza. Tujitahidi ndugu zangu kutetea ukweli na haki. Kinyume cha hapo, tutaendelea kuitwa wajumbe sugu ambao sio watu. Tumtafute Mwenyezi Mungu, tumsikie anachosema na atuongoze. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.